Mambo mbalimbali, hasa viongozi wangu ambao viongozi kila mmoja kwa sababu ni kiongozi. Kuna watu wengine wanaosimamia nyumba zao, lazima awe na knowledge, jifunze how to lead family. Lakini kuna viongozi wa mitaani tu, wa makundi, wa magrupu mbalimbali. You must acquire this knowledge. Hii itakusaidia wewe katika maisha yako kuwa acceptable to your society. Ikiwa una ignore kila kitu, means that unajifungia mlango wewe mwenyewe wa kuto kukubalika, kwa sababu watakao kukosoa utaona ni wahalifu, utaona ni waovu, utaona hawafai, lakini kumbe hao ndio wanaofaa zaidi kuliko wanao kupraise kila wakati. Unataka kupraisiwa, kusifiwa sifiwa, sifa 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 hazijengi chochote kile. Na ukiona sifiwa na watu, jua na wewe una kasoro. Anayekusifia na wewe unakubali kusifiwa tu, una kasoro. You have a problem. Wewe kiongozi kwanza unaonekana huna msimamo. Huna msimamo.
Na mimi nilikuwa na swali moja nimeulizwa na mimi ni kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anafuatilia vipindi vyetu kwenye mitandao ya kijamii, akawa ananipongeza, lakini pia akasema kwamba kwa hiyo shughuli kwa hiyo elimu mnayoitoa mlikuwa mnatakiwa kulipwa.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Nilimsikiliza lakini nikawa najiuliza na nikasema itabidi nije nikuulize na wewe kwamba ni nani aliyekuwa anastahili kutoa hii elimu tunayoitoa, ni nani alikuwa anastahili kuitoa na kwa nini haitoi kama yupo aliyekuwa anastahili, na kama hayupo ni kwa nini hakuna kitengo ama hakuna mahali ambapo elimu kama hii inatolewa kwa wananchi?
Ndio. Kwanza lazima tujue kutoa elimu, yani elimu ambazo zinafunua watu akili, pia ni gharama. Ni kitu ambacho mtu unajitoa muhanga kwa ajili ya kuwafunua, kwa sababu watu walio wengi wanataka kutumia upumbavu wetu kwa ajili ya kujineemesha wao.
Kwa elimu inafichwa sana.
Kwa hiyo elimu inafichwa, na ndio maana mara zote elimu tunazozipewa sisi katika mataifa mbalimbali, katika jamii, ni elimu zile za ujinga ujinga tu ambazo huna uwezo wewe mwenyewe kujielewa na kujitegemea. Kwa hiyo hii inafichwa, lakini wanaotakiwa kufanya mambo kama haya ni serikali na taasisi zake, hasa wizara inayohusika, au kama wanaona kwenye hata kama wakiweka kwenye vitabu vyao, kwenye mitaala, masuala ya uongozi hawawezi wakakamilisha yote, kwa sababu in such uongozi pia ni kitu ambacho nisema ni innate, ni vitu ambavyo viko ndani, ni talents ya mtu, ni talanta, kwamba naona kwamba hii ni karama, hii niitumie kwa ajili ya kusaidia taifa langu. Kwa hiyo kwa hiyo huu ni uwezo ambao mimi kama mimi niliona kwamba ni vizuri Watanzania tukasaidiana, kueleweshana, kujulishana kwa ajili ya taifa letu. Na ndio maana nachambua kimoja baada ya kingine kwamba ni lazima tujifunze, pamoja na kwamba mimi nawafundisha, lakini pia unatakiwa uendelee kujifunza sehemu mbalimbali. Mimi nakupa njia ambazo unaweza ukajifuzia, unajifuzia, unajifunza huku, unajifunza huku. Ukikosolewa usikasirike, kwa sababu ni njia mojawapo ya kujifunza kama kiongozi.
Na pia kuna maswali jingine ambalo nilikuwa natakiwa nikuulize.
Naam.
Imekuwa watu ambao wameelimika na wanaojua ukweli kuhusu baadhi ya mambo wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hayo mambo, wamekuwa wakitengwa na baadhi ya watawala kwa sababu ya uelewa wa hayo mambo.
Ndio.
Sasa kuna faida gani ya mtu kuwa na kujifunza mambo na kuyaelewa? Kuna faida gani ya mtu kusoma, kuwa msomi, anaelewa mambo, wakati huo akichambua mambo mbele ya watu ambao ilitegemewa kwamba akizungumza hayo wampe support, amekuwa akizungumza mambo hayo wakianza kumharass.
Ndio.
Kuna faida gani sasa ya mtu kwenda kusoma alafu na kuwa na elimu na kutokuitumia?
Ndio maana unasema kwamba taifa lililo gizani, taifa ambalo liko gizani siku zote halijawahi kuutoa ukweli. Taifa ambalo liko gizani, kwa sababu watu wanapenda giza zaidi kuliko nuru. Ukweli ni nuru. In such hata katika maandiko matakatifu amesema ukijua kweli Itakuweka huru, nawe utakuwa huru kweli kweli. Mataifa mbalimbali hayataki kuwa huru, bado yako utumwani kwa ajili ya ule ukoloni mambo leo. Kumbuka tulikuwa na makoloni mbalimbali ambayo yalitusaidia, lakini mwisho wa siku wakatutengenezea kitu kingine cha ajabu ambacho ni ukoloni nini? Mambo leo. Ukoloni mambo leo maana yake waminye hata katika elimu. Yaani hao watu wanapokuwa hawana uwezo wa kuweza kujikomboa, bado waendelee kuwa watumwa. Yaani utumwa kifikra, uwezo wa kufikiri unakuwa ni mdogo, huo ni utumwa, si ndio bwana? Utumwa katika kuendesha mambo yako. Na ndio maana ushangaa viongozi, mtu anaamua tu anauza ardhi, mtu anauza maliasili, mtu anasema na nyinyi mmeshindwa kuendesha, aendeshe huyu. Ule ni utumwa, kwamba huna capacity ya kuthink wewe mwenyewe kwamba natakiwa kuendesha haya mambo mimi kwa ajili ya manufaa ya watoto wangu au familia au taifa, inakosekana. Sasa ikishakosekana hivyo, maana yake wewe unabaki kuwa mtumwa. Kwa hiyo kinachosababisha sasa hivi, kinacholeta matatizo kwenye mataifa mbalimbali, kwenye shida mbalimbali, kuna watu wachache ambao hawataki nuru ifunuliwe kwa watu. Na hivyo mtu kifunua nuru lazima wakufuate, wakubagaze, wakuone kwamba wewe hufai, kwa sababu unawasaidia watu wengine kufunuka akili zao na kufikiri zaidi, waone namna gani ya kulinda aidha nyumba yake au kijiji au kata au jimbo au mkoa au taifa. Yaani unawafunua, na mwisho wa siku lazima wadai. Yaani mtu ukitoa haki, ukiwafundisha watu wakijua vizuri, mtu ataamsha kwamba hapa ni lazima kudai haki. Kuna mtu mmoja anaitwa Martin Luther King, alikuwa the fighter of black people of America. Yule bwana alipambana sana, aliwapambania wale watu weusi. Watu weusi wakapambana naye. Mwisho wa siku alichokuwa anasema sio kwamba alikuwa anasema kitu cha uovu, alikuwa anasema hatima ya Waafrika au ya watu weusi wa Marekani ni nini. Na ndio maana aliwafundisha sana kuwapenda watu kuliko kuwachukia watu, kwa sababu anakwambia hate cannot drive out hate, isipokuwa upendo, love. Umeona bwana?
Na sisi wa Tanzania au sisi wa Afrika tunahitaji kufanya nini, au tunahitaji vizazi vingapi tena kutoka sasa ili tuweze kuondokana na hiyo hali ya utumwa wa kifikra, hali ya kuchukia mtu mwenye uwezo, kumtengenezea mitego ya kuanguka mtu asifanikishe jambo lake, mtu mwenye uwezo mkubwa, vitu kama hivyo.
Unajua hapo ni maamuzi tu. Ukombozi siku zote unahusu maamuzi. Kwa mfano, naweza nikachukulia kwa mfano South Africa. South Africa walipofanya maamuzi, waliamua mpaka watoto wadogo. Kuna masaka, kuna vita ya mwaka 1975 kama sikosei, ambayo iliangamiza watoto wengi sana, wakati Nelson Mandela ameshawekwa ndani, yuko gerezani. Wakaamua kila moja, walimu wakaungana kama walimu, wakasema we must fight. Hii haikubaliki sisi tuweze kuendelea kutawaliwa na kaburu. Na kaburu sio kwa sababu ya ile rangi yake. Kaburu, tunapomchukia kaburu kwa sababu ya tabia, ya unyanyasaji, ya uuaji, ya upotezaji watu, ya kuwafanya watu katika nchi yao wasiwe huru, kuwafanya wajisikie inferiority, yani kila wakati wao ni kuogopa tu kwamba kaburu akinikuta hapa lazima ataniangamiza. Kwa hiyo ni maamuzi. If kama watu wanaweza wakafanya maamuzi leo, ukombozi unaweza ukapatikana leo. Kwa hiyo kila wakati, kila kitu ni kufanya decisions. Now naamua sitaki tena kuwa mtumwa katika nchi yangu. Ukifanya hivyo, tayari wewe unaweza ukashangaa unajikomboa mwenyewe. Ila kama utatengeneza woga, ukatengeneza mashaka, ukatengeneza kila wakati kwamba sasa nitafanyeje, na mimi naogopa fulani, namuogopa fulani, maanake woga mwisho wa siku hutengeneza upumbavu na kwenye jamii na kwa mtu binafsi binafsi mmoja mmoja. Kuna watu fulani nashangaa sana, watu professional kabisa, wana akili, na wengine ni walimu, wengine watu fulani ambao unaona kabisa hao watu hao wanaweza kafanya mambo makubwa, lakini unashangaa ananipigia anasema kwamba bwana, tunaogopa hata kucomment na kulike kwenye mambo yako, maana tunaogopa kutekwa. Unamwona huyu mtu huyu ni kwa sababu hajielewi. Umeona bwana, huyu mtu hajielewi, na ndio maana unaona anafanya na anafanya kitu ambacho maamuzi yake ni ya hovyo, mawazo yake anashindwa kufikiri vizuri, kwa sababu elimu aliyo nayo ni elimu ile ya kitumwa. Hilo ndio lazima niliseme hivi kwamba ni utumwa, ni mtumwa pekee anayeweza kukubali manyanyaso, kununuliwa, kubagazwa, kufanyishwa chochote kile, lakini mtu ambaye anautafuta uhuru na mwenye akili kamilifu hawezi kukubali utumwa. Na hata viongozi lazima tujue kwamba mtu yoyote mwenye akili lazima akubali, mtu yoyote mwenye akili ni lazima akubali mawazo tofauti kwenye maisha yake. Ukiona hamgongani, basi nyinyi, hilo ni taifa, ni taifa la mapoyoyo, taifa la hovyo, taifa bubu, taifa lisilo, ni kama umbwa nimemweka ndani ambaye hawezi kubweka. Wezi wanaingia wanaiba, hawezi kusema, hakubweka, kuwabwekea. Hata kama kung'ata hawezi, basi abweke ili mimi mwenye mali nisikie, nione wapi nikaimarishe ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunahitaji taifa lenye mawazo tofauti, watu wenye akili wanaojua nini maana ya uongozi, watakaoongoza watu kufikia malengo ambayo kila mmoja ni tumaini lake.
Okay.
Yeah.
Ujumbe wa siku sasa.
Naam.
Tunaweza tukafunga kwa kama utakuwa na ujumbe wa siku.
Asante. Leo nimesema kipengele kimoja ambacho ni chenye competence standards ambacho kama kiongozi anatakiwa kuwa nacho.